Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hadhihi alhalqati aljadida min halaqati at-tafaqquhi fi ddin. Karibuni sana wapenzi watazamaji na wasikilizaji katika kipindi hiki kipya ama katika halqa mpya ambayo tutazungumziana kuhusiana na masala mazima ya tahara. Na leo biidhnillahi azza wa jalla tutaingia katika masala mazima ya najis. Tulielezana kuhusiana na tahara, maana yake tulisema ni kujitoharisha kutokana na hadathi, lakini vile vile kujitoharisha kutokana na najis. Hadathi tumeeleza kiupana, tukaeleza nini maana hadathi ndogo na ipi ni hadathi kubwa na jinsi gani ambavyo utaondosha hadathi hizo. Na leo biidhnillahi azza wa jalla tutaelezana maana ya najis na aina za najis pamoja na mifano ya najisi hizo. Maana ya najis ni uchafu kama wanavyosema wanazuoni, ni ainun mustakdhara, ni kitu ambacho ni kichafu ambacho uchafu wake umepokelewa katika sheria. Yajibu ala almuslimi at-tanazzuhu anha, ni wajibu kwa Muislamu kujiepusha nao uchafu huo. Wa ghaslu ma yusibuhu minha, na ni wajibu kwake yeye vile vile kukosha ile sehemu ambayo imeingia najisi hiyo. Hiyo ndiyo maana ya najisi, yani ni uchafu ambao Muislamu anatakiwa ajiepushe nao. Na vile vile ukimuingia katika sehemu, ikiwa ni katika mwili wake au katika nguo yake au katika sehemu yake, anatakiwa aitoharishe sehemu hiyo. Najis imegawanyika katika sehemu tatu. Wanazuoni baada ya kuzingatia dalili mbalimbali za kisharia wameigawa katika sehemu tatu. Kuna najasatun mughalladha, kuna najisi nzito, wa najasatun mukhaffafa, na kuna najis nyepesi, lakini kuna najasatun mutawassita, najisi ya kati na kati. Ni ipi najisi nzito? Najisi nzito wanasema wanazuoni ni ile inayotokana na mbwa na nguruwe, alkalbu walkhinzir, mbwa na nguruwe. Wanyama hawa wakiramba kitu au wakigusa kitu, katika madhehebu ya baadhi ya wanazuoni ni kwamba kitu kile kinakuwa ni najis na najisi yake inakuwa ni nzito. Kwa nini ikawa ni najisi nzito? Imekuwa najisi nzito kwa sababu kuondoka kwake kuna uzito. Kuondoka kwake kuna uzito kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tuhuru inai ahadikum, kutoharika kwa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalb, iwapo mbwa atakiramba chombo kile, an yaghsilahu sab'a marrat, akikoshe mara saba, ulahunna biturab, mwanzo wake au moja wapo katika mara zile iwe ni kwa mchanga. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba uzito uliopo wa kukosha chombo ambacho kimerambwa na mbwa, kwamba ni wajibu ukakosha mara saba, moja katika mara zile ukoshe kwa mchanga. Wanazuoni wamehtilafiana kuhusiana na nguruwe kwamba je, itakoshwa hivyo hivyo kama ambavyo inakoshwa najisi ya mbwa au itakoshwa vinginevyo. Baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba itakoshwa kama inavyokoshwa najisi ya mbwa, na baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba kwa kuwa hakuna dalili inayoonyesha hivyo, basi itakoshwa kama najisi ya kawaida, kuondoka harufu au rangi na ladha yake. Na hii ndiyo madhehebu ambayo ina nguvu zaidi. Lakini ukisema ujitoe shaka ukakosha mara saba mojawapo kwa mchanga ni vizuri, ili kujitoa katika ikhtilaf za wanazuoni. Kwa hiyo hiyo ndiyo najisi ya najisi nzito ambayo inatokana na mbwa na nguruwe. Najisi nyepesi ni ipi? Najisi nyepesi ni ile ambayo ni ya mkojo wa mtoto mchanga wa kiume. Mtoto mchanga wa kiume ambaye hajaanza kula chakula chochote isipokuwa maziwa ya mama yake. Huyu ndiye ambaye akifanya haja ndogo, najisi ile inaitwa ni najisi nyepesi, na imeitwa najisi nyepesi kwa sababu kuondoka kwake ni kwepesi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba mtoto mchanga kwamba yughsalu min bauli ljariya, hukoshwa mkojo wa mtoto mchanga wa kike, wa yurashu min bauli alghulam, na hurashiwa maji mkojo wa mtoto mchanga wa kiume. Unarashia rashia maji tu katika ile sehemu ambayo imeingia najisi ile. Na kurashia rashia maji manake unachukua maji katika kiganja chako, alafu unarashia rashia ile sehemu, unarushia rushia pale mpaka unahakikisha kwamba pameroana roana na ile najisi imezidiwa na maji yale. Hapo ndipo ambapo inakuwa imetoharika najisi ile, na ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa akiletewa watoto mbalimbali, alikuwa akiletewa watoto mbalimbali au aombee dua na awafanyie tahnik, yani awachakulie tende na kuwarambisha. Na hii ni katika sunna kwa watoto wetu. Kwa hiyo alipokuwa akiletewa, akaletewa mtoto mmoja akafanya ile haja yake katika mapaja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaagiza maji, akarashia rashia maji tu katika sehemu ile na akasalia Rasulullah sallam nguo yake ile. Kwa hiyo unaweza ukarashia rashia maji hivyo, lakini ukisema kwamba bora mie nivue nitavaa nyingine, kama unayo nyingine basi utavaa, lakini ikitokezea kwamba huna nyingine basi inatosheleza pale kurashia maji na unaweza ukasalia nguo yako ile. Kwa hiyo hiyo ndiyo najis nyepesi. Najis ya kati na kati, afwan, najis ya kati na kati ni vile vitu vichafu vyote ambavyo vimekuja katika sharia na ambavyo havimo katika hivi tulivyovitaja, haimo katika mbwa wala nguruwe wala mkojo wa mtoto mchanga wa kiume. Sasa hivi vyote vilivyobakia vitakuwa ni najisi ya kati na kati, ambavyo tutakuja kuvitaja pamoja na dalili zake na namna ya kuondosha kwake katika kipindi kijacho. Kwa hiyo kwa mfano tu ni kama vile haja hizi, haja kubwa, haja ndogo, matapishi, madhii, madii na kadhalika, yani vitu kama hivyo mbalimbali. Vyote hivyo tutakuja kuvieleza na tutaeleza namna ya kuondosha kwake. Na kwa nini imeitwa ni najisi ya kati na kati? Ni kwa sababu kuondosha kwake kuko kati na kati, kati ya uzito na wepesi. Kwa maana ni lazima ukoshe kwamba kwa kuondosha harufu, rangi na ladha. Kwa hiyo hata ukikosha mara moja vikaondoka vitu hivyo, basi tayari imeshatoharika sehemu hiyo. Lakini kama haikutoharika, kwa maana ikaenda mpaka majosho 7 au zaidi ya hapo, basi najisi hiyo utatakiwa uiondoshe kwa njia kama hiyo mpaka itoharike. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa najisi ya kati na kati kwa sababu kama hiyo. Kwa hiyo hizo ndo aina za najis. Katika kipindi kijacho insha Allah tutakuja kuangalia hii mifano ya najisi ya kati na kati na vitu ambavyo ni najisi ya kati na kati na namna ambavyo tunatakiwa tujitoharishe navo. Hadha wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.